Hizi ni balaa 12 kuhusu umaskini. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Balaa la kwanza. Maskini hapumziki. Akipumzika amekufa, ndio maana na washauri maskini wenzangu. Tukomaeni kuuvua umaskini ili tupate kupumzika kabla ya kufa. Balaa ya pili. Maskini haokoti. Akiokota ameiba. Ndio maana jela wamejaa maskini wengi kuliko matajiri. Tajiri anafungwa lakini hafungiki. Tukachape kazi bro ili tusifie jela, maana maskini kuku tu anakulaza jela miaka na miaka. Balaa la tatu. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, lakini mtaji wa tajiri ni akili zake. Ndio maana na washauri maskini wenzangu, tuanze kuwekeza kwenye matumizi ya akili, maana nguvu zina kikomo hasa unapozeeka. Akili haina ukomo. Wazee wenye akili wanakula vizuri tu, tumia akili upumzishe mwili. Balaa la nne. Umaskini ndio hufanya mtu aonekane hana akili hata kama zimo. Akitoa hoja, ataambiwa anataka kuleta fujo. Maskini hufa na hoja zake, hata Biblia inasema, hoja za maskini hazisikilizwi. Balaa la tano. Maskini haaminiki, maskini hana hoja, maskini ana haja. Ndiyo maana hakuna umoja wa maskini wenye njaa, maana akija mwenye chakula tawagawa. Hawa ndio wakisema tuko nyuma yako usiwaamini, maana ukigeuka huwakuti. Balaa la sita. Maskini wanachukiana wao kwa wao, na wakati matajiri wanaungana kumdhibiti maskini asichomoke. Maana kichomoka wao hawatakuwa matajiri tena, kwa sababu hakuna tajiri bila maskini. Maskini ni wazuri katika kuchomeana, ndio maana makazini wanafukuzwa maskini. Tupigeni kazi tupate utajiri, tuachane na chuki za kishamba. Balaa la saba. Umaskini ni sawa na kuadhibiwa kwa kosa la watu wengine. Mzee mmoja alitandikwa viboko kwa sababu tu alishindwa kulipa faini ya shilingi 10,000 baada ya kutukana hadharani. Mtoto anafukuzwa shule kwa kosa la baba kushindwa kulipa ada na michango. Tutafuteni pesa, tuepuke kuadhibiwa bure. Balaa la nane. Wakili wa maskini ni Mungu, maana kama una kesi na huna pesa na kwa bahati mbaya Mungu hajaingilia, lazima uende jela hata kama kosa katenda aliyekutenda. Hakuna wakili mtetezi wa maskini, wakili ni mtetezi wa mwenye pesa tuzisake. Ukiwa nazo, mawakili watakuombea upate balaa, wakutetee ili wapate kula. Balaa la tisa. Ukimsaidia maskini utaitwa msamaria mwema, ukiuliza chanzo cha maskini wake utaitwa mchochezi, kwa sababu maskini hana mtetezi hapa duniani zaidi ya Mungu. Tatizo kumcha Mungu na njaa nayo ni changamoto kweli, tupambane kutoka huko. Balaa la 10. Maskini anatembea umbali mrefu kutafuta chakula. Tajiri anatembea umbali mrefu kuunguza chakula. Unaona hiyo? Hawezi kuwa tajiri hadi ukatae umaskini. Hatukatai umaskini kwa maneno tu, bali tunaukataa kwa maneno na vitendo kwa kutimiza wajibu. Amina. Balaa la 11. Umaskini unapopiga hodi mlangoni, upendo unapita dirishani, ndiyo maana imeandikwa filisika tujue tabia ya mkeo. Mke mjinga atakutangaza ili umpige apate sababu kukimbia shida za nyumbani kwenu. Mke mwenye akili atakomaa maana anajua baada ya dhiki ni faraja. Tukomaeni ili tusije kuwaua tuliowapenda. Balaa la 12. Umaskini ndiyo katili mkubwa kuliko mauaji ya kimbari na ukimwi, alisema hayati Nkwabi Ng'wanakilala. Umaskini unaua mamilioni ya watu kila dakika. Kuna watu wamekufa kwa kukosa vidonge 6 vya mseto. Si upendi umaskini, ndio maana nakomaa mpaka kieleweke. Nunua vitabu 5 kwa shilingi 10,000 tu, ni ofa ya Jumatatu. Lipa kwa M-Pesa 0753665484. Atafutaye hachoki, akichoka amepata. Sasa basi, kabla sijamaliza, naomba nikuunganishe na hii ya watu 17 wanauliza Yesu ni nani. Sikiliza majibu yao. 1. Mfalme akajibu Yesu ni mfalme wa wafalme. 2. Fundi wa umeme akajibu Yesu ni mwanga wa milele. 3. Daktari akajibu Yesu ni mponyaji wa waponyaji. 4. Mwindaji akajibu Yesu ni simba wa Yuda. 5. Muhenga akajibu Yesu ni kweli na uzima.
6. Mgonjwa akajibu Yesu ni uzima wa milele. 7. Mzazi akajibu Yesu ni mwana wa Mungu. 8. Mchimba madini akajibu Yesu ni mwamba. 9. Mpika mikate akajibu Yesu ni mkate wa uzima. 10. Mpita njia akajibu Yesu ni njia ya uzima. 11. Mjane akajibu Yesu ni mume wa wajane. 12. Mwalimu akajibu Yesu ni mwalimu wa walimu. 13. Mwanasiasa akajibu Yesu kiongozi bora. 14. Mwanajeshi akajibu Yesu ni bwana wa majeshi. 15. Mvuvi akajibu Yesu ni mtembea juu ya maji bila kuzama. 16. Mlevi akasema mkata kiu. 17. MC akajibu Yesu ni neno la uzima. Je, wewe mwenzangu ukiwa unapambana na umaskini wako unasema Yesu ni nani? Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.